Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwalimu Nasor Isa kwa idara ya elimu BAKWATA mkoa wa Mwanza. Na miaka 8 ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali tunaweza tukaizungumza kwa mukhtasari. Kwangu binafsi naweza nikaiangalia kama imekuwa na mapinduzi ya namna fulani katika baraza, hasa nikianzia na suala la elimu, na nitamkumbuka na napendelea yale ambayo ameanzisha tuendelee kuyaenzi na kuyasimamia, hasa katika swala la elimu na mahususi kuanzishaji wa BAKWATA Online Academy. Nakumbuka Mwanza ndo tulikuwa sehemu ya kwanza kabisa katika uzinduzi wa programu ile ya masomo kwa viongozi wa baraza. Kwa mimi naweza nikamzungumzia kama mtu ambaye ameleta mapinduzi makubwa na mtu ambaye ameienzi kauli yake ile ya jitambue, badilika na acha mazoea, kwa sababu kujitambua, kubadilika na kuacha mazoea hakuwezi kuenda mbali na uelewa, hapawezi pakawa mbali na elimu. Kwa hiyo swala la elimu ndio swala kubwa ambalo kila Muislamu anatakiwa aweze kulibeba na kulisimamia. Kwa hiyo viongozi wa baraza, naweza nikatumia fursa hii pia kuwasihi na kuwanasihi kumwenzi Mufti kwa kujiunga katika masomo yale ya BAKWATA Online Academy, kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na uongozi na utawala, ili wajue kile ambacho wanakifanya na kuelewa falsafa nzima hii ya kubadilika, kujitambua na kuacha mazoea. Lakini pia nitamkumbuka kwamba katika kipindi chake hiki BAKWATA imetoka imeenda kwa watu. Imetoka imeenda kwa watu. Tumeona BAKWATA imejihusisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Mathalani mkoa wa Mwanza tumeona kuna harakati za ujenzi wa vituo vya afya. Haya yote yamefanyika katika uongozi wake, lakini si Mwanza tu, tumeona katika mikoa mingine ambayo nao pia imeanza harakati hizi za ujenzi wa vituo vya afya. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna kiongozi anayesimamia haya mabadiliko yote ambayo yamekuwa yakitokea na kuendelea katika baraza. Kwa hiyo chini ya uongozi wake tunaamini kuna mengi ambayo yamefanyika, ingawa pia kuna mengi pia yanapaswa kuendelea kufanyika, kwa sababu naamini hayajakamilika, yanatakiwa yaendelee kufanyika ili ukamilifu wake uweze kuonekana na kuleta athari. Maana kuna masuala mengine athari yake haiwezi kuonekana mara moja, athari yake inaonekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana yakiendelea kufanyika ndio athari yake itaweza kuonekana.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Msabila Machanchu, ni katibu wa vijana BAKWATA mkoa wa Mwanza Juvikiba. Nilikuwa napenda kuzungumzia kidogo swala la miaka 8 ya mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar, mufti ambaye amekuwa mufti wa mfano, mufti ambaye amefanya makubwa ndani ya Uislamu na nje ya Uislamu, mufti ambaye amesababisha Waislamu kuwa wamoja katika nchi yetu ya Tanzania, mufti ambaye amesababisha maendeleo makubwa katika nchi hii. Ni huyu mufti ndio alisababisha tukapata msikiti mkubwa ambao umetengenezwa pale jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na watu ambao wametoka nje. Kwa juhudi zake tumepata msikiti ambao unatufanya sisi wa Tanzania kujifaharisha. Lakini ni mufti ambaye amewaweka mashehe wa mikoa ambao wanaweza kutengeneza mazingira ya kufanya Uislamu umee. Kwa mfano nikimzungumzia shekhe aliyekuwa mkoani Mwanza, Sheikh Hassan Musa Kabeke, shehe ambaye anafanya makubwa, shehe ambaye sasa hivi anapambana na swala la kutengeneza vituo vya afya. Ni jambo kubwa sana katika Uislamu. Sisemi kwamba viongozi waliopita walikuwa hawawezi, ila kwa nguvu alizonazo mufti wa Tanzania ambaye leo tunasherehekea miaka yake 8 imesababisha haya yote, kwani bila yeye mufti huyu Sheikh Hassan Musa Kabeke asingeweza kuonyesha cheche zake bila Mufti Zuberi. Lakini vile vile Mufti Zuberi ameweza kuwafanya Waislamu na wasiokuwa Waislamu kuwa wamoja. Zile swala la kwamba hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu, hawawezi kufanya mambo ya kimaendeleo katika Tanzania hii ni swala ambalo halipo sasa hivi. Kwa hiyo anatakiwa kupewa shime zake kubwa, anatakiwa kuendelea na kasi hii na ikiwezekana iongezeke ili kuweza kufanya Uislamu uendelee kumea na kumea na kumea. Asante.
Wazee wangu wote mlioko hapa, Madrasa 7 zilizoko hapa ikiwemo Madrasatul Mu'mini Kabuhoro, Madrasatul Falaha Saina, Madrasatu Saidi Sharif Saidi Albidhi kule Nyegezi, madrasa 3 kutoka kule Igeregere, Mu'mini, Ghazali pamoja na Munawar, lakini pia madrasa yetu ya hapa hapa Madrasatul Sheikh Abubakar ibn Zubair wako hapa kwa hakika. Lakini pia madrasa Shafi Burudani kutoka kule Mkuyuni, unapopanda Nyakurunduma basi utakuta uko jirani pale. Kwa hakika siku ya leo ni siku adhim na tuna haki ya kuyafanya haya kama Waislamu kwa mujibu wa maneno adhim ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamesemwa kupitia kinywa cha as-sahabiyul jarir Abi Huraira pale aliposema, man ruziqa khamsan lam yuhram khamsan, yoyote katika Waislamu atakayejaaliwa, atakayeruzukiwa mambo matano hawezi akanyimwa mambo matano. Nasi kwa mnasaba wa maneno haya ambayo nitayasema muda si mrefu, ndo maana leo tuko hapa. Jambo la kwanza akasema Abi Huraira ya kwamba maruzika shukra lam yuhrami ziyada liqaulihi ta'ala la in shakartum la azidannakum. Sayyiduna Abi Huraira anatueleza ya kwamba yoyote atakayeruzukiwa kuwa na tabia ya kuwa ni mja wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake mbalimbali, basi aelewe ya kwamba lam yuhrami ziada, hawezi akanyimwa kuongezewa zaidi ya kile alichonacho. Nasi twataraji kupitia maneno kama haya Allah Subhanahu wa Ta'ala atazidi kumpa afya njema, atazidi kumbarikia kiongozi wetu, mufti wetu Sheikh Dr. Abubakar Ibn Zubair Ibn Ali wa Mbwana. Allah akatilia nguvu maneno haya kwa kusema la in shakartum la azidannakum, ikiwa mtajipamba na tabia ya kuwa ni waja wenye kushukuru, basi mtambue ya kwamba Allah atakuzidishieni zaidi ya kile mlichokuwa nacho. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili, as-sabru, man ruziqa as-sabra lam yuhrami thawaba, yoyote atakayejaaliwa na akaruzukiwa kuwa ni mja wa kusubiri, subira yenyewe katika nukta zote tatu, asabru ala taa, asabru anil maasi na asabru ala albalaya. Ukajipamba na tabia ya kuwa wewe ni mja wa kusubiri, basi uelewe ya kwamba huwezi ukanyimwa ujira na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi ta'ala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah anasema hakika si vinginevyo Wale wote ambao kwamba wana tabia ya kuwa na subira pale wanaposibiwa na majanga mbalimbali, na tujue ya kwamba subira, asabru inda sadamatil ula, subira ni pale unapogongwa mara ya kwanza, pale ndo unatakiwa uonyeshe subira. Sasa Allah anasema yeyote ambayo kwamba mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa ujira wao pasina ya hesabu. Nasi Allah tujalie kuwa ni katika wale wenye kusubiri. Jambo la tatu, maruziqa duaa lam yuhramil ijaba, yoyote atakayeruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kunyanyua mikono yake kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo yote mbalimbali ambayo kwamba yanayomsibu, mazuri mabaya, basi mtu huyo hawezi akanyimwa kujibiwa. Liqaulihi ta'ala, ud'uni astajib lakum. Niweke tahadhari kwenye nukta hiyo. Katika qiraa ambayo kwamba ni sahihi ni ud'uni, si useme id'uni, khatai. Ud'uni, hizi afaali watu wa sarfa huwa wameziweka katika vigawanyo vyake, kuna thulathi, rubai wa hakadha. Allah anasema ud'uni, niombeni, astajib lakum, nami nitakujibuni. Allah tujalie nasi ni katika watu wenye kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne, maruziqa tauba lam yuhramil qabul. Allah anasema kwamba, ama Imamu Abi Huraira anasema yoyote atakayejaliwa kuwa ni mja mwenye kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kutubia juu ya makosa mbalimbali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamnyima kabuli ya kukubaliwa toba yake. Liqaulihi ta'ala, huwa alladhi yaqbalu tauba an ibadihi, yeye pekee Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye sifa ya kukubali maombi toba ya wale wote wanaorejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho kwa haraka haraka ni al-istighfar. Man ruziqa al-istighfara lam yuhramil maghfira, yoyote atakayejaliwa kuwa ni mja wa kuomba msamaha mara kwa mara, anapobaini kwamba amekosa, ameteleza, haraka akawa ni mja wa kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni mja wa kulia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi akanyimwa msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi ta'ala, istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni sana msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa mantiki wa maneno haya na aya hizi, nishike nukta mbili tu, jambo la ashukur na addua. Leo tuko hapa kumshukuru Allah na kuomba dua kwa ajili ya mheshimiwa na kiongozi wetu Dr. Mufti wa Tanzania kufikisha miaka 8 katika uongozi wake. Ndugu zangu, hakuna jambo gumu kama uongozi. Lazima tusimame katika kumshukuru Allah na kuomba dua sana. Viwili hivi ndo silaha ya kiongozi kuyafikia malengo. Mheshimiwa Mufti amepiga hatua sana, na tunasema kwamba ameupiga mwingi sana, ni kwa sababu ya dua mbalimbali anazoziomba yeye, tunazoziomba sisi Waislamu mbalimbali, ambao kwamba twamtakia mema na mafanikio zaidi juu ya yale ambayo kwamba anayotuongoza nasi tuweze kufuata nyayo zake duniani mpaka akhera. Allahumma ja'alna minal faizin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.